Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, wabunge wa chama cha ODM tawi la Nyanza, ukipenda branch ya Nyanza or Nyanza branch, wameweza kumpigia kura Oburu Odinga, kaka yake mkubwa marehemu Raila Amolo Odinga, kuweza kuchukua nafasi ya kiongozi wa chama cha ODM, nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Mheshimiwa Odinga ambaye aliweza kutuacha. Na habari hizi si nzuri kwa mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga, kwa sababu alikuwa amejipendekeza kwamba baada ya Raila Odinga kuweza kuaga dunia, yeye ndiye atachukua nafasi ya kuwa party leader wa chama cha ODM. Lakini kwa bahati mbaya wabunge kutoka eneo la Nyanza wamesema kwamba hapana, wacha Oburu Odinga ingie kwa hiyo nafasi, na Gladys Wanga amebaki akiwa amenuna. Mfano, katika mkutano ambao uliweza kufanyika nyumbani kwake Oburu Odinga wa viongozi wa chama cha ODM hii leo siku ya Ijumaa tarehe 24 Oktoba, ili kuweza kuchagua viongozi na kuweza kuona mustakabali wa chama. Mama Gladys Wanga, baada ya Oburu Odinga, wabunge pamoja na wanasiasa kumchagua Oburu Odinga kuwa party leader wa chama cha ODM rasmi, Gladys Wanga alionekana akiwa amenuna. Mfano kwenye hiyo picha, angalia hiyo picha ambayo Gladys Wanga wamepigwa pamoja na Oburu Odinga na mtu ambaye anaitwa James Aggrey Orengo, gavana wa kaunti ya Siaya. Unaona Gladys Wanga amenuna bwana, kama andazi ambalo limeweza kutiwa hamira, ukipenda baking powder. Angalia hiyo picha nyingine, ameweza kufura bwana, nusura aweze kupasuka mdomo. Hii ni baada ya wabunge kuweza kusema kwamba mtu ambaye anaitwa Oburu Odinga anapaswa kuweza kuchukua hiyo nafasi. Jinsi ambavyo unaona hapo, mbunge wa kwanza mwenye anaitwa TJ Kajwang akaweza kusema hivi: I have read the ODM party constitution. It outlines that when the Central Committee and the NEC reach to a solution to appoint a party leader, he fully resumes the role and not an acting capacity. I being the Chief Justice that swore in Raila as the people's president, declared that Oburu Oginga is the ODM party leader. We are waiting for the NDC on Monday to confirm him as the party leader. If any members oppose a decision, we will deal with them. Unasikia mpenzi mtazamaji, tayari unaona wabunge wameweza kumpigia rasmi Oburu Odinga kura. Mbunge mwingine ndio huyu hapa, anaitwa Sam Atandi, naye akaweza kusema hivi: Oburu Odinga, you have already taken over the ODM party leadership. Let no one call you acting party leader. We are loyal, we will work with you, and anything you say we will do. We are your bulls. Wanasema kwamba wao ni wanaume wake. So Gladys Wanga, hivyo ndivyo nafasi ya kuwa party leader wa chama cha ODM imeweza kumtoka mdomoni. Katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninaomba niweze kukuelezea sababu ambazo zimeweza kufanya Gladys Wanga kuwekwa kando kama party leader, kwa sababu all indications zilikuwa zinaonyesha kwamba yeye ndiye atakuwa party leader, lakini sasa Oburu ameweza kuchukua. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele ili tuendelee kujenga hichi kituo. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa kuendelea kutusapoti. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Sababu nambari 1, Gladys Wanga yuko na pupa ya uongozi. Hiyo ndio imeweza kufanya mpaka akaweza kunyimwa nafasi ya kuwa party leader wa chama cha ODM. Mfano, kipindi ambapo baba Habari ziliweza kutolewa kwamba ameaga dunia, badala ya Gladys Wanga kuomboleza, alikuwa anapanga jinsi ambavyo ataweza kutangazwa kuwa party leader. Katika taarifa ambazo ziliweza kutolewa na Cleophas Malala, anasema kwamba Gladys Wanga alipoweza kusikia Raila Odinga amefariki, akaanza kupiga simu ili aweze kuchaguliwa party leader. So alikuwa na pupa ya uongozi, and that is the reason as to why wameamua kumweka kando.
Raila Odinga angeongea matamshi kama hiyo kama angekuwa hai, na matamshi yako yamefanya tumeanza kukushuku wewe Gladys Wanga, na kwa sababu umeleta siasa kwa hii maneno, wacha tuanze kuongea maneno ambayo watu wengi ambayo wameshindwa kukuongelesha wewe Gladys Wanga. Tungependa kukuuliza, why are you taking advantage of Raila's death to politicize everything? Wewe Gladys Wanga, hao Wajaluo ambao unatetea wanauliza maswali mingi sana. Kwa nini wewe Gladys Wanga, wakati ulisikia Raila amekufa na ameaga dunia kule India, hata kabla mwili wa Raila ufike Kenya, hata kabla wewe uende uone mwili wa Raila uhakikishe kweli Raila amekufa, ulikuwa umeita mkutano, umeshamreplace kama kiongozi wa ODM. Wale Wajaluo wanakushangaa wewe Gladys Wanga, kwa nini wakati yule mheshimiwa wa Kasipul Ong'ondo Were alikufa, Gladys Wanga ulilia ukaroll mpaka kwa vumbi, ukalia machozi yote karibu utoe hata nguo. Lakini kwa kifo ya Raila, Gladys Wanga hujatoa hata machozi hata moja. They are questioning, kwa nini wewe unataka kudhulumu wale viongozi wa Raila, viongozi wa vijana kama wakina Sifuna ambao wamekuwa wakishikilia chama, wakina Babu Owino. Wewe saa hii umepewa masharti na mkubwa wako wa UDA amekupewa masharti ufukuze hao vijana wote kwa chama, uharibu chama ya Raila Amolo Odinga. So sisi tunakuambia you are not genuine and we are calling you out. Wewe uwache utoe jina ya Rigathi Gachagua kwa mdomo yako.
Number two, she is arrogant. Ni mtu ambaye yuko na kiburi na maneno ya ukali, meaning hawezi akaruhusu divergent opinion kwa chama. Mfano, unaona Mheshimiwa Odinga alikuwa anaruhusu akina Edwin Sifuna wanapiga siasa zao. Edwin Sifuna anaweza akapinga kile ambacho Raila Odinga alikuwa ameamua, anaweza akapinga yale ambayo yalikuwa yanasemwa ndani ya chama cha ODM. The same as Babu Owino, the same as Caleb Amisi, the same as Anthony Kibagendi. Lakini Gladys Wanga juzi aliweza kuonekana kwamba hawezi akaruhusu maoni ambayo ni ya kupinga msimamo wake. Mfano, uliona juzi kipindi ambapo aliweza kutoa hotuba kukashifu Mutahi Kahiga kwa hotuba ambayo aliweza kuitoa akisherehekea kifo cha Raila Odinga. Gladys Wanga aliweza kusema kwamba anyone who associates with Rigathi Gachagua is their enemy, kumaanisha yeyote yule ambaye ataenda kupingana na msimamo wake endapo angetangazwa kuwa party leader angefukuzwa kutoka kwa chama. Number 2, Gladys Wanga angefanya, or number 3, Gladys Wanga angefanya chama cha ODM kiweza kuonekana ni chama cha ukabila. Sijuzi mlisikia akisema kwamba anyone who associates with Rigathi Gachagua is their enemy. Na watu wengi ambao wana associate na Rigathi Gachagua ni Wakikuyu. Kumaanisha kwamba alikuwa amesema kwamba kati ya Wakikuyu na Wajaluo hakuna urafiki. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So Gladys Wanga angefanya chama cha ODM kiweza kuonekana kwamba ni chama cha Nyanza peke yake. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hangeruhusu kabila zingine ziweze kuingia ndani kutokana na kauli ambayo aliweza kuitoa. So that is the reason as to why aliweza kunyimwa hiyo nafasi ya kuwa party leader wa chama cha ODM. Namba 3 na ya mwisho, hawamwamini. Hata jinsi ambavyo umeweza kumsikia Cleophas Malala anasema kwamba Gladys Wanga aaminiki, anatumika na William Ruto. So even the ODM members, they do not trust Gladys Wanga. They know Gladys Wanga is being sent by the president or is being sent by the government. Anaweza hata akauza chama. Yes, anaweza akapiga chama mnada.
Anaweza akakubali chama kiweze kuvunjwa? That is the reason as to why wameweza kumnyima nafasi ya kuwa party leader. Sijui wazo lako ni lipi, ila Gladys Wanga amefura kama ndazi ambalo limeweza kuwekwa hamira, ukipenda kwa lugha ya Kimombo baking powder.